Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022, karibu katika story tatu. Mimi ni Lucas Godwin. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefuta sherehe za miaka 60 ya uhuru na kuagiza fedha zote kiasi cha shilingi milioni 960 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hizo kuelekezwa katika ujenzi wa mabweni katika shule 8 zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Akitangaza uamuzi huo leo Disemba 5 mwaka 2022 jijini Dodoma, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amesema fedha hizo zitaelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia ujenzi huo ili kutatua changamoto za uhaba wa mabweni katika shule hizo.
Naomba ni utaarifu umma na Watanzania wote kuhusu maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa niaba ya serikali na kamati ya maandalizi kitaifa, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha amani nchini na kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya wananchi wote. Ndugu wananchi, maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka huu 2022 yataadhimishwa kwa kauli mbiu inayosema miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Kauli mbiu hii inaonyesha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha uchumi unaojikita katika maendeleo ya watu kwa kufanya mabadiliko katika sekta zote za kiuchumi na kijamii ili kufikisha neema na maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania. Ndugu wananchi, maadhimisho ya sherehe ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka huu 2022 zitafanyika kwa midahalo na makongamano mbalimbali yatakayofanyika katika wilaya zetu zote hapa nchini kwa kujadili na kutafakari kwa pamoja na kukumbuka tulikotoka, tulipo na tunakoelekea kuhusu maendeleo endelevu ambayo nchi yetu adhimu Tanzania imeyapitia na kuyafikia.
Na kwingineko, katibu utawala mkoa wa Tabora John Mboya amewataka maafisa ugani mkoani Tabora kutoa elimu kwa wakulima ili kuongeza tija ya uzalishaji katika sekta ya kilimo. Ameyasema hayo leo Desemba 5 mwaka 2022 manispaa ya Tabora wakati akifungua mafunzo ya siku 4 ya kilimo biashara kwa maafisa ugani wa mkoani hapo. Aidha, Mboya amesema kuwa serikali imedhamiria kuleta mapinduzi chanya katika sekta ya kilimo, lengo ikiwa ni kumkomboa kiuchumi mkulima. Na stori tatu sasa tunaelekea viwanjani, na leo hii tunajielekeza katika mechi ambayo ilifanyika hapo jana. Klabu ya Yanga imeichapa timu ya Tanzania Prison goli 1-0, bao lilofungwa na Faisal Salum katika dakika za lala salama na kuifanya timu yake kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tanzania Prison kipindi cha kwanza waliweza kukamatwa, kwani walikuwa wanashambuliwa huku wakiweza kuzuia nafasi nyingi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na Young African. Kipindi cha pili Yanga Sports Club ilifanya mabadiliko ya baadhi ya mastaa wao ikiwemo Dickson Ambundo, Kibwana Shomari na Clement Mzize, mabadiliko ambayo yalizaa matunda. Yanga Sports Club iliwakosa baadhi ya mastaa wao kwa sababu mbalimbali, ambapo Fiston Mayele, Bakari Nondo wakisumbuliwa na majeraha. Tamati katika stori tatu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Lucas Gordon, tukutane tena hapo kesho, lakini usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo ukurasa wetu rasmi wa YouTube ambao ni Habari Maalum TV, lakini usisite pia kunicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa IM Kitambi.